Katika historia ya siasa yenye nguvu Tanzania, huwezi kuacha kumzungumzia Profesa Ibrahim Lipumba, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF. Leo tutakumbushana nguvu ya huyu mwanasiasa kipindi hicho cha miaka ya 2000, kabla hajatoa lile tamko, mimi nafsi yangu inanisuta, naamua kuondoka, lakini amkujua baadaye nitarudi.
Mm.
Masoud Kipanya anasema ana define alichokifanya Profesa Ibrahim Lipumba, eti niseme? Anasema so, wakati unamfanyia interview unasema kwamba alichokifanya ni kama baba wa familia aliyefanyaje wakati ule wa 2015 mchakato wa uchaguzi.
Tulishamwambia yeye mwenyewe mara kadhaa, kila tukikutana naye tunamwambia yani alipotoka pale, yani mimi naitengeneza nadharia hiyo ya kwamba mko ndani ya ndoa baba na mama, alafu haijalishi mama au baba anataka kutoka, sawa.
Ehe.
Maana ningesema mama, kina mama watanimaindi, baba au mama anataka kutoka, watoto wako kwenye mitihani, umenielewa eh? Hali imekuwa mbaya, hii ndoa imemshinda, anataka kutoka, unambembeleza, basi subiri watoto wamalize mitihani, maanake subiri tuvuke kwenye kipindi cha uchaguzi, tusiwavuruge.
Tusiwavuruge. Utaondoka.
Utaondoka, nishakukubalia uondoka, lakini watoto wako kwenye mitihani mizito. No, sitaki, I gotta go. Umeelewa? Unaondoka, sisi tunakwenda tunavuka, watoto wanavurugika kweli, mitihani wanafeli nini, alafu unakuja unatangaza unataka kurudi.
Hicho ndo kilikufanya mpaka ukachora ile katuni ambapo kuna kipanya mkubwa na mdogo.
Mm.
Kipanya mdogo akiwa anamuuliza mtu fulani, bwana yule, kwamba nasikia umevuta. Yule akamwambia nimevuta nini? Nimevuta bangi. Karibu sana bwana Gibson, mzee wa siasani.
Asante, asante, asante. Yes, siasani ya kabisa.
Naona umeamka na profesa leo.
Leo niko na profesa lakini pia kuna ni siasani.
Kunani? Kunani? Eh?
Siasani ni segment ambayo kimsingi inakuletea wewe dondoo na ladha maridhawa ya mambo fulani fulani ambayo yametokea katika dunia ya na
Mujarabu.
Gibson bwana ana lugha zake la maridhawa.
ulimwengu wa kisiasa, lakini kwa namna moja au nyingine, labda ni generation au haikuwa na wewe pamoja, labda ukuziona, kwa sababu siasa nyingi tunaziona majukwaani, magazetini na kwenye runinga,
Mm.
Wakati
lakini
Mm.
siasa hazifanywi majukwaani.
hazifanywi majukwaani tu. Kwa hiyo kuna mengi nyuma ya pazia.
Mm.
Okay.
Sasa kwa leo, kwa sababu ya mwendelezo ule ule ambao nilikuwa nao wiki iliyopita ya kuwakumbuka hawa malejendari wa siasa, lakini kwa upande wa upinzani, kimsingi ninakwenda kwenye chama tawala kuanzia wiki ijayo kuwajua waliwahi kufanya nini na mwisho wao unakwenda kuwa vipi.
Mhm.
Bwana, last week ulitisha sana rafiki yangu na zile video za hapa nini?
Na mzee wetu Mrema nilipata feedback kubwa.
Mimi nilikuwa sijawahi
Mzee
Watu
kuziona zile za Mrema.
Mrema hatari.
wengi walikuwa wanasema tulikuwa tunachukulia
Mm.
Kumbe Mrema alikuwa na mafuriko.
kawaida. Yes.
Ha.
Lile furiko la mwaka 95.
Siza kuna wakati huyu jamaa gari yake ilikuwa haiwashwi, inasukumwa tu.
Haiwashwi, inasukumwa tu.
Hata akiweka gia ili kama tairi zinaweza zikajizuia hivi kwa kuna brake bado ingeweza kusogea.
Lakini nyuma tuna kama nchi tuna shida kwenye issue za archive, za uhifadhi wa kumbukumbu.
Mm.
Yes.
Tuna shida hiyo
Mm. Mm-mm. Kwenye issue za
ya uhifadhi wa vitu vyetu.
hata kuna baadhi ya vitu tunavyo vipo.
Viko wapi?
Unadhani hizi clips zinapatikana wapi?
Hivi unajua mimi nakwambia ukweli kabisa.
Zipo.
Inaweza ikafika kizazi cha hiki cha kwetu labda kipita hicho kinachofuata. Unauliza mtu kama Kawawa, vijana wa mjini.
That's very obvious. Kwa mfano, kuna simu tulizungumza na Abdul Kambaya hapa, atakuwa anamuelezea kwa sababu ni kijana wake Lipumba toka kipindi hicho.
Do you know that?
Mm.
Lakini tukasema ninaweza kupata zile video na nini zile za harakati zenu kipindi hicho ili kizazi kijue siasa yao inakwendaje.
Mm.
Akasema zipo lakini kwenye VHS. It means hakufanya hata bidii tayari wao kama wao
Lakini zinahamishika.
Za maboresho kwenye uhifadhi.
zinahamishika, lakini nilitegemea sasa hivi wao wameshaziweka kwenye digital tayari.
Mm. Zinahamishika isipokuwa kuharibika ni rahisi.
Personally.
Unajua hiyo ni taaluma, Jomba, unajua ni taaluma.
Ni rahisi. Yes.
Mm.
Utunzaji wa kumbukumbu, maktaba ni
Mm. Kuna watu wanasoma hiyo
Ni taaluma ya msingi sana.
taaluma kabisa ya watu.
wakutubi.
Ndio. Sasa Cza na Masudi, niwapeleke tu kwenye hii trend. Wakati tu nguvu ya NCCR Mageuzi iliyokuwa chini ya Mrema inapotea potea, inaanza kufifia, kule kuna kitu kili rise kinaitwa Civil United Front, CUF.
Inaanza kufifia. CUF.
Na hawa watu walikuja na moto wao na kauli zao ambazo zilikonga nyoyo ya Watanzania wengi, kwa mfano jino kwa jino au ngangari ngunguli, kwa maana ya kwamba walikuwa wanasema liwalo na liwe, lakini sisi tunataka kuonesha au kuleta chachu ya mabadiliko.
Mm.
Kwa hiyo tutayaona mabadiliko ya transition. Kwanza mwenyekiti wa CUF Lipumba akichukua nafasi ya aliyekuwepo, kwa maana ya kwamba kuna mwenyekiti alikuwepo, lakini anakuja Lipumba, sio mwanachama wa CUF, lakini anapewa nafasi ya kugombea urais kutokana na nguvu na ushawishi wake aliokuwa nao.
Tumefanikiwa kuongea na afisa habari wa chama cha Wananchi CUF Abdul Kambaya, ambaye pia si tu kwa sababu ni afisa habari, lakini tunaamini tunapoongelea vinasaba, ndio maana tunapokuja kwenye ugomvi wa CUF na ya Lipumba na ya Maalim, kuna mtu ambaye atakufa na CUF ya Lipumba ni Abdul Kambaya.
Ehe.
Hii ni generation yake. Na jana wakati naongea naye kwenye simu nilikuwa namwambia producer wetu Nurdin, hata style yao ya kuongea imekuwa kama imefanana kwa sababu ya jinsi ambavyo amekuwa naye kwenye throughout na historia yake. Kikubwa cha kuleta haya mambo ni kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyajue, na tukiyajua tutaijua vizuri siasa ya nchi yetu na msimamo wake unavyokwenda. Naomba tuanze na sehemu ya kwanza ya mazungumzo yangu mimi na Abdul Kambaya, baadaye tutalijadili kwanza kudondoka na kuinuka kwa NCCR Mageuzi na kuinuka kwa chama cha wananchi CUF, afu tupate hiyo dondoo. It's very interesting, nadhani tuisikilize afu tujue.
Safi.
Simu yangu na Abdul Kambaya.
Safi.
Ni vigumu sana kwa chama cha kisiasa cha upinzani kwa Tanzania kukaa kwenye kuongoza kambi ya upinzani kwa muda mrefu, kwa sababu moja, kwa sababu serikali iliyopo madarakani, serikali ya chama tawala ambacho kimsingi ni chama dola, inafanya kila aina ya utaratibu wa kuhakikisha kwamba inatenza nguvu za chama hicho chenye nguvu kinachoongoza upinzani kwa kipindi hicho. Sisi chama cha Wananchi CUF tulipokea na nafasi hii ya upinzani kutoka kwa chama cha NCCR Mageuzi. Chama cha NCCR Mageuzi kilikuwa chama kikubwa ambacho kilifanya vizuri katika chaguzi za mwaka 95, na kama Watanzania watakumbuka vizuri, uchaguzi wa mwaka 95 kwa mkoa wa Dar es Salaam ulivunjwa matokeo yake na kupangiwa tarehe nyingine ya kurejea uchaguzi. Kwa hiyo NCCR iliingia katika mgogoro baada ya kuwa kuna ule uroho wa madaraka miongoni mwao. Mgogoro mkubwa ulikuwa baina ya Mzee Malando Sakina Lamwai kwa upande mmoja dhidi ya Mrema. Hili jambo likawafanya wakashindwa kutatua ule mgogoro. Mgogoro ukawapelekea kwenye kupoteza umaarufu na uimara wa chama cha NCCR Mageuzi. CUF ikapata nafasi kwa sababu ilikuwa ina ajenda na hasa kwa kutumia hoja za Profesa Lipumba za kiuchumi ambazo walizungumzia zaidi jinsi ya kuboresha maisha ya Watanzania wa kawaida, namna ya kutumia rasilimali na mali asili tulionayo, mikataba mibovu ya madini ya kipindi kile mwaka 2098 kwenda 2000. Hii ilikuwa imeipa heshima chama cha Wananchi CUF kueleweka zaidi maeneo ya kanda ya Ziwa ambapo kulikuwa huko kunapatikana migodi mikubwa kama hiyo Kahama, Geita Gold Mine na Buzwagi. Watanzania wa upande huo wakaona kwamba huyu ni na hiki chama chake ni chama mtetezi, na kwa namna alivyokuwa akichambua hali ya kiuchumi, wasifu wake yeye wa kuwa aliwahi kuwa mshauri wa uchumi wa kipindi cha Mzee Mwinyi, lakini pia amekuwa mshauri wa uchumi katika nchi kama vile za Sweden, Finland, lakini pia hata kuingia kwenye bunge la Marekani kwenda kutoa ushahidi ya kwamba nchi za Kiafrika haziwezi kulipa madeni yanayodaiwa na Marekani kutokana na hali ya kiuchumi wa Afrika. Watanzania walio wengi wakaona Profesa Lipumba na CUF chama cha Wananchi ni chama mbadala kinachoweza kustawisha maisha ya Watanzania.
Kimsingi Cza, utaona hapa tunapata transition kutoka kwa NCCR inakuja sasa chama cha wananchi CUF.
Eh. Mm. Ngoja nikuulize, Lipumba alitokea wapi?
Lipumba Kambaya kutuweka wazi, lakini kimsingi anasema
Eh.
Lipumba alitoka kwenye taaluma.
kwenye taaluma alitoka kwenye taaluma, ndio maana anasema anasisitiza Lipumba akitoka nchini Sweden, kwa maana ya kwamba ndo alikuja sasa na itikadi yake fulani.
Akaingia kwenye siasa. Mm. Haikumchukua muda kukubalika.
Kwa sababu ya CV, kwa
Haikumchukua muda kwa sababu ya CV.
Ah, kwa sababu na
sababu amefanya kazi na serikali ya Uganda kwa hapa karibu, amefanya kazi na serikali wakati wa Mzee Mwinyi,
mm.
Yes.
Okay.
umenipata, kama mshauri.
Mshauri.
Kwa sababu naangalia muda wakati ya kudondoka kwa NCCR na kuibuka kwa CUF,
Na kuibuka kwa CUF.
Ye hakuwa kule.
hakukuwa na miaka mingi sana.
Yes, hakuwa kule.
Okay.
Lakini tunaona akiaminika kwa hiyo
Hata kwenye hizo kazi zake, kumradhi
ndio
Eh.
Gibson, hakuwa yani hizo kazi zake za kama mshauri wa
Masudi.
Za ushauri wa mambo ya uchumi eh.
kiuchumi, hakuwa mwanachama wa CCM.
Mm.
Alikuwa anafanya kazi zake tu
Yes.
tayari.
Kitaaluma. Kwa kikubwa sasa tunakuja kusikiza mazungumzo yangu pia na Abdul Kambaya kwenye kauli ya jino kwa jino. Tunajiuliza kwa nini why Lipumba? Kwa nini alikuwa na influence?
Kwa maana ya kwamba ilifikia hatua watu wanaamini hizi mijadala za mazuio ya mikutano ya kisiasa labda yameibuka juzi, lakini kimsingi moja ya wadau ama viongozi ambao waliwahi kupigia kelele sana sana hizi kelele za upinzani kupitiliza na kuzuia mtiririko wa maendeleo alikuwa ni Mzee Mkapa. Sasa tutaona jinsi gani ambavyo Lipumba anakuja kudai na kuja na tunaita mob psychology ya jino kwa jino, akiwaaminisha wananchi kwamba kwa pamoja sisi tukishikamana tukawa na nguvu tunaleta demokrasia kweli, lakini pia tunaweza kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani.
Mm.
Kwa kimsingi ndio inakuja kauli ya jino kwa jino na ikachukua nguvu kubwa kadri ambavyo huwezi kuamini. Tupeleke huko Joseph. Turudi nyuma kwenye dhana ile ya, au zile zama za ngangari kinoma jino kwa jino, kwa sababu lengo la siasani kidogo ni kuwaletea watu ni kama mambo ambayo hawayaoni majukwani na hawakuyaishi kwa maana ya kizazi hiki. Unaweza kutupa ladha ya kipindi hicho cha jino kwa jino na hali ya kisiasa ilivyokuwa nchini?
Ndio kauli za jino kwa jino zilitokea kwa sababu ndio ilikuwa tunatoka katika kipindi cha siasa za chama kimoja kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo watendaji huko wa chini wa serikali, wakuu wa wilaya huko, wakuu wa mikoa, walikuwa hata ukienda kufanya mikutano, mkuu wa wilaya tu ana uwezo wa kuzuia usifanye mkutano. Sisi tukawa tunasema lazima tunafanya mikutano kwa sababu sheria ya vyama vya siasa, uanzishaji wa vyama vya siasa vinatoa ruksa ya chama cha siasa kufanya mikutano kwa kutoa taarifa tu kwa OCD. Hiyo haiwezekani, lazima usimame katika kutetea haki zako. Sisi CUF tuliviongoza vyama vingine, pale ambapo mkuu wa wilaya anataka kuzuia mkutano, tulikuwa tunasema tunafanya, tutakutana hapo. Na mtakumbuka Magomeni polisi hapa, IGP wa sasa alikuwa CCID, mkuu wa upelelezi wa tarafa hii ya Magomeni. Tukafanya mkutano pale Mzimuni, akataka kuja kutuzuia. Hayo maandamano ya Januari 27, mikutano ya Kwimba huko, leo tunamzika mwasisi wa chama hiki anaitwa Julius Sabamba, alitaka kupigwa kwa kufanya mkutano kwa nguvu. Hii ndio mantiki ilikuwa ya jino kwa jino, kwamba tulikuwa hatukubali kuzuiwa na jeshi la polisi au na mkuu wa wilaya kwa sababu tu za kisiasa kinyume cha sheria.
Asante, asante.
Hii ndio ilikuwa mantiki.
Asante sana.
Unaweza kuona hiyo connection ya jino kwa jino, na mwisho tunakuja kuona mkutano mkubwa sana uliofanyika Jangwani, kwa maana ya kwamba ni mkutano ambao una historia naye, kwa maana ya jambo ambalo walikuwa nalo au ajenda ya Profesa Lipumba. Kikubwa ninachotaka kumletea mtazamaji hapa ni nguvu ya hawa viongozi wetu, na tunatamani watu wawajue walikuwaje wakati mimi naamini wakiwa wanaelekea ukingoni wa siasa zao, kwa sababu muda hatuwezi kubishana na muda. Kuna muda unafika, yes, hata kama unaweza kung'ang'ania vipi, lakini akili inachoka, maarifa yanachoka.
Of course. Akili inachoka. Mm.
Lakini mimi natamani hii heshima waondoke nayo wakati wanaondoka, lakini pia kama kuna makosa wameyafanya huku ukubwani, waamini kwamba kizazi kijue huku ujanani hao watu walikuwa ni moto kweli kweli.
Kabisa, na nitaka kuambia hiyo Gibson kwamba hili watutendee haki na kwa faida labda ya demokrasia hiyo ambayo tunaihubiri huko mbele.
Yes. Yes.
Hawa watu pia ni sio mbaya wakiwa wanaiweka wazi ama wanaandika kwenye vitabu
Mm.
Vitabu kwa sasa machapisho, yes.
machapisho sababu ya kuanguka kwao ni nini.
Yeah.
Mrema aliwahi kuandika kitu kama hicho ama kukisema kwa faida ya chama cha upinzani kitakachoanzishwa mwaka 2030 na kwa afya ya demokrasia na maendeleo ya nchi.
Sidhani kama anajua. Yes.
Lakini pia tusisahau kwamba
Au Lipumba aliwahi kuandika sababu ya kupungua ama kudhoofika kwa nguvu ya chama cha wananchi.
Ya chama na yeye mwenyewe binafsi. Yes.
nani siku nani Gibson akiamua anaweza akakuletea uone kwenye kila era kuna mtu alikuwa anaibuka alafu anashushwa, akishuka anapanda mwingine, umeelewa?
Anashushwa.
Era ipi?
Wanapokezana kwa maana ya
Yani kwenye kila
Yeah.
chaguzi hizi generation za kisiasa.
yani tangu tumeanza sisi mfumo wa vyama vingi, yani ni kwamba kuna chama ndio nasema hivi, yani kuna hilo tatizo lililokuwa limekuwepo
Sasa lengo sio hilo. Si ndio hiyo naosema ni tatizo kwa sababu sio kazi chama cha siasa lengo lake kuu ni kuchukua dola.
lakini sasa kuna mambo, kuna sababu mbili kati ya sasa, lazima ijulikane ni sababu ipi kati ya hizo mbili.
Ipi?
Inayoongoza.
Yes.
Kuna sababu ya makusudi kabisa ya mamlaka kuminya utaratibu wa watu kuweza kwenda mbele kwa maana ya vyama hivi, lakini kuna la pili ni wao wenyewe wakati mwingine kununulika.
Ndani kwa ndani.
Sasa historia itakukumbuka kwa yote. Kwa hiyo wewe usidhani kwamba sisi no, tunapozungumzia watoto wetu na wajukuu zetu, unaposema wewe kwamba kuwe na
Historia itakukumbuka kwa
Ngoja kwanza.
archives na nini, utakumbukwa kwa namna ulivyoishi.
umeliweka vizuri sana. Yes.
Unaongea na nani, profesa au unaongea na simu?
Nazungumza na wote.
Ah, okay, sawa. Nilijua unaongea na simu.
Abdul Kambaya anatupa dondoo za mkutano huu kwa ufupi sana. Mkutano huu wa Jangwani kwa ufupi ni moja ya sehemu ambayo naamini kizazi hiki kinaweza kikajua harakati zilikuwaje.
Kuna baadhi ya matukio ya profesa akiwa amepigwa huko nyuma kwenye harakati zake, na kuna pamoja na kuvunjwa mkono, lakini pia nilikuwa nataka kupata impact ya mkutano uliofanyika Jangwani. Kwa hiyo tuzungumzie matukio yake ya kupigwa tukiwa tunamalizia malizia, lakini pia impact ya mkutano wa Jangwani.
Mkutano wa Jangwani tuliufanya baada ya maandamano ya Januari 27, na nakumbuka ilikuwa kama Februari 2 ama 3 ndio alipata dhamana Profesa Lipumba. Alipopata dhamana tukaitisha mkutano mkubwa Jangwani wa kuweza kuelezea kilichojiri na namna alivyokamatwa. Kumbuka kwamba Profesa Lipumba alikamatwa kabla ya siku ya maandamano yenyewe. Profesa Lipumba alikamatwa tarehe 24 Januari, maandamano yalikuwa yanafanyika tarehe 27.
Sawa sawa.
Mauaji yakaanza kufanyika tarehe 26 siku ya Ijumaa. Kwa hiyo haya yote Watanzania na wananchi na wanachama wa CUF walipaswa wayaelewe. Ndio sababu ya kuita mkutano wa Jangwani, mkutano ambao sisi tuliufanya bila hata ya kupeleka taarifa polisi, tukijizatiti kwamba ikiwa wanaweza waje waue tena, lakini hatuwezi kuruhusu jeshi la polisi lizuie mikutano. Na bahati nzuri Mzee Mkapa kipindi hicho, baada ya kuona mauaji yaliyotokea, akatumia busara, ile kauli ikafutwa kimya kimya. Kuanzia hapo vyama vya siasa vikaanza tena kurudi kufanya mikutano na shughuli za maandamano. Akafanya mkutano Jangwani akiwa na bandage amefungwa baada ya kuvunjwa mkono wake, na nakumbuka Bob Makani alikuwa mwenyekiti wa Chadema kipindi hicho, alihudhuria mkutano huo. Sio kwenye mkutano tu, pia alishiriki katika shughuli za kuhakikisha Profesa Lipumba anapata dhamana. Kwa vijana ambao hawakumbuki, Bob Makani hakuwa tu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini kitaaluma alikuwa mwanasheria ambaye alisimama kati ya wanasheria waliomtetea Profesa Lipumba. Mzee Augusto Lyatonga Mrema alifika mahakamani pia kuhakikisha wanasimamia dhamana ya Profesa Lipumba kipindi hicho.
Mwisho katika ulimwengu wa analysis Cza na Masudi, lazima tuangalie sasa tumetoka wapi, tupo wapi na tunakwenda wapi.
Mm.
Sikutaka kabisa kuliacha hilo. Na uzuri ulitoa mwongozo mzuri kwamba historia inaweza ikakuhukumu kwa yote. Ndio tunakuja kwenye ulimwengu wa leo ambapo vijana sasa wanamuona profesa kama alivyo.
Eh.
Tusiweke vibanzi kwenye macho yetu. Kuna legitimacy imepungua. Hilo liko wazi. Yawezekana yeye anaweza kawa hajui yuko aliko, lakini historia yake na leo yake tofauti ipo. Ndio tunamheshimu kwa historia yake. Nikataka kujua kwa Kambaya, kijana wa profesa, lakini pia mtu wake wa siku nyingi, kwamba ni vipi ambavyo anaiona hali ya chama hiki ambacho kimewahi kuwa chama kikubwa cha upinzani, lakini pia profesa ambaye amewahi kuwa mpinzani mkubwa awamu ya Mzee Mkapa, na leo anamalizia siasa yake.
Mm.
Hii reflection iko vipi na anauonaje huu wakati wa sasa wa chama na kwa profesa kwa ujumla? Kwa hiyo nikataka anipe majumuisho yake na alinipa ushirikiano wa kutosha ili tumalize hii siasani ya leo. Asante sana Kambaya. Lipumba, unapomwelezea unaonyesha nguvu yake ilivyokuwa kubwa, lakini mimi napata mashaka kwamba tunamzungumzia Lipumba mwingine sasa, anayetazama kwa jicho lingine sasa, kwa maana ya hii historia iliyojaa ushujaa imeonekana kuisha na kuwa na mwisho ambao labda kama hujakuwa mwisho kweli, lakini mimi nauona si mwisho mwema wa ushujaa ule ambao tunausoma na kusikia kihistoria. Unadhani nini kinaendelea na mwisho wa profesa? Unaamini utakwisha kwa heshima yake ile ile Kambaya, tukiwa ukweli?
Hautabadilika kwa sababu ukweli aliokuwa ukiusimamia Profesa Lipumba ndio huu unafanywa baadhi yake na CCM ndani ya miaka 15 tangu Profesa Lipumba yazungumze. Juzi mmemshuhudia rais anazungumza, anasema kwamba ninaposema elimu bure ni bure kweli kweli, sihitaji hata michango. Profesa Lipumba mwaka 2001 vitu vilivyompa umaarufu na akakubalika na Watanzania ni kusema kwamba akipata fursa ya kuiongoza Tanzania atatoa haki ya watoto wa Kitanzania kusoma elimu bure kwa kadri ya uwezo wa akili walizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sivyo ilivyo kipindi kile kwamba mtoto wa Kitanzania anasoma kwa kadri ya uwezo wa fedha alizokuwa nazo mzazi wake mfukoni. Profesa Lipumba akasema akipata madaraka atafuta kodi ya maendeleo, ilikuwa ikiitwa kodi ya kichwa. Mzee Mkapa akamuita Profesa Lipumba kwamba Profesa Utwara, unawezaje kuwasomesha watoto bure halafu ukafuta kodi? Profesa Lipumba akasema akipata fursa ya kuongoza nchi hii atapitia upya mikataba ya madini, kwa sababu haiwezekani Tanzania inapata shilingi 3 kwenye kila shilingi 100 ya madini, wakati wenzetu Botswana wana madini machache sana, kwenye kila shilingi 100 wanapata shilingi 47.
Profesa Lipumba akasema atafunua upya mikataba ya rushwa ambayo watu wanatoa peremende, na peremende akaziita kwamba mashangingi ni peremende, alafu mali kubwa inaondoka nje ya nchi. Sasa ndio anaosimamiwa na John Pombe Magufuli. Unataka ufanyeje? Uzalendo, utaifa ni pamoja na kuheshimu kile ulichokisimamia awali. Kama kinatekelezwa hivi sasa, lazima ataunga mkono, lakini kama kuna maovu atakosoa, na tunaendelea kukosoa maovu mengi, lakini haya ambayo anayafanya tutayaunga mkono.
Asante sana sana.
Huo sio mwisho mbaya, ni mwisho mwema, kwa sababu umesimama kwenye msimamo ule ule.
Sawa. Hayo ndio lilikuwa hitimisho la mazungumzo yangu na Kambaya. Nimeona niwapeleke nyuma kidogo na tuliishia hapo.
Kwa nini Kambaya hukumuuliza haya maswali mawili?
Aha.
Moja, kwa nini uwenyekiti wa profesa haukuwa na ukomo? Kwa nini hatujawahi kuona mchakato wa kuwa na mwenyekiti mwingine?
Nilimuuliza na nadhani alikuwekwa hapa, lakini kimsingi majibu yake hayatofautiani. Nimewahi kufanya mazungumzo na Lipumba zamani sana, ni kama wameambukizana hivi vinasaba hivi, wanadai kwamba kiongozi wa upinzani kuna kitu anachokitafuta. Ni tofauti na chama tawala ambacho kinakuwa kinashinda, kwa hiyo wameshakipata, labda wameshapata dola. Kwa hiyo yeye anaamini, wanaamini katika falsafa kwamba kuna kitu anakitafuta, kwa hiyo ana struggle akipate, hauwezi kupumzika hujapata unachokitafuta. Ndio ilikuwa direction yake.
Hata pale ambapo anaona anapiga hatua nyingi nyuma kwa spidi kutokea kile kitu kinapopatikana,
Sasa hapo unaweza ukawa unaona wewe hivyo, lakini yeye anaona anasonga mbele. Hiyo ndio shida ya hulka ya binadamu.
anasonga mbele. La pili, kwa nini anagombea yeye urais kila wakati?
Ni lile lile kwamba kufikia lengo.
Nijibu ni lile lile.
Kufikia lengo na
Au labda ndo anaweza sana.
Na tatu, kuna uwezekano la nyongeza
Ah, ulisema mawili bwana.
La nyongeza.
sasa, hata bungeni si hapo ya nyongeza, kuna uwezekano strategy, mkakati wa chama kama cha Chadema, sio kuwa wanabadilisha wagombea wa urais, kikafanya nguvu yake ikadumu kwa muda mrefu, ama hata kufanikiwa labda kuchukua dola, ukilinganisha labda kuna uwezekano ndo makosa ambayo yamestadi kwa hivi vyama ambavyo viliwahi kuwa na nguvu, CUF na NCCR na TLP.
Swali la pili B. Yes.
Nauliza tu blaza, samani lakini
Kwa maana ya kwamba kuna wao kuwa wanabadilisha mgombea.
Yes, wa urais ili kutengeneza excitement na nguvu mpya kila wakati kukifanya.
Hii katika historia ya kisiasa hii ina sehemu mbili.
Mm.
Zipo nchi ambazo zimefanikiwa kwa kuwa na consistent ya mgombea wa upinzani tu. Amesaka kiti, kwa mfano rais wa sasa wa Nigeria amesaka kiti, amesaka, ameshindwa, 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 akashinda uchaguzi huu.
Mmoja peke yake.
Mm.
Yapo mataifa ya hivyo kwamba mpinzani amekuwa na consistent na amefikia hatua ya kuchukua alichokuwa anakipigania. Lakini yapo mataifa ambayo hiyo style haikufaa kabisa. Mtu amekomaa kweli kweli, lakini pia hakufanikiwa. Na zipo nchi ambazo kwa kubadilisha tu wagombea ama kubadilisha strategy au kuleta ladha mpya imewasaidia. Kwa hiyo hii ina two sides of the coin. Ndo hasara yake. Wiki ijayo wakuu na watazamaji, mnaifahamu historia ya Boyz II Men.
Mm.
Hii ni historia ambayo itakuwa na episode zaidi ya moja na wiki zaidi ya moja, kwa sababu tunakuja kujadili kitu kikubwa kwa faida ya mdau.
Kwa faida ya mdau. Boyz II Men wa kwanza
Na je, unajua asili ya neno mtandao? Sitaweza kusema leo. Watu wajue Boyz II Men, inakuja filamu hii.
au wafungui leo?
Hapana. Unajua historia ya neno mtandao katika siasa za mwaka 1995? Na je, ni nani aliyekuwa nyuma ya Boyz II Men?
Bana, unakuja na boys tu umejipanga.
Na ni nini? Nimejipanga mpaka nimejiamini kuambia wajiandae kwa hii, nina uhakika na ninachokisema. Asanteni sana.
Asante sana. Huyo ni Gibson George, fundi wa siasa za Tanzania, za Kiafrika na duniani, huko anagusagusa hapa na pale akitupa mambo ya siasani, yale ambayo yanatokea, tukikumbushana mawili matatu ambayo labda tunapoyaona yanatukumbusha vitu ambavyo yanatusafirisha kidogo. Kwa mfano, binafsi nilipokuwa naona hayo mafuriko ya Profesa Lipumba nikaukumbuka mwaka 2015 nikiwa kwetu kule Kagera, alikuwepo bwana mmoja anaitwa Lwakatare. Hatari kabisa yule mtu alikuwa kipindi hicho cha ubora wake chini ya CUF, chama cha wananchi CUF, na chenyewe kikiwa kwenye ubora wake. 360 on Saturday inaendelea. Tutakwenda Kenya kidogo kujua ni yapi makubwa ambayo yalitokea huko kwa wiki hii hapa wenzetu, ili twende pamoja.
Hakikisha na shamba linalimika, na nyie viongozi wapeni nafasi vijana, mpaka uzoefu au mpaka za kujuana.
Tanzania sio kisiwa, keep watching Weekend.
Kijana ndo taifa, kijana ndo maarifa, kwenye kuziba ufa na kijana ndo ana sifa. Kijana pigana, usipigane